Yes sir, bana, kutokea Dubai, as you know, pia raha huwa zina karaha pia. Hii imemkuta Zuchu huko Dubai, ambapo wengi of course tumeenjoy na hiki ambacho kinaendelea huko, na ukizingatia sisi sio wale haters ambao hatuvutiwi na hii couple, tunaenjoy kuona wao wanapendana, ila kuna jumbe nyingi zimetolewa hapa, kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Kuna watu pia hapa wanasema da, Simba bana umeshindwa kabisa kuwa romantic kwenye hili, umemwacha Zuchu ateseke peke yake. Ilikuwa ni moment nzuri of course, lakini hivyo tena inakuwaga na mambo mengi, na unafahamu linapokuja swala la Diamond Platnumz basi atabaki kuwa Diamond Platnumz. Jambo dogo pia huwa kubwa vile vile. Kama nilivyokujuza pia amejiri mengi huko Dubai, lakini tumeona hili hapa ni la kwetu sote, acha tuende nalo. As you know pia Dubai kuna michezo mingi sana ambayo watu huifuata huko kwa ajili ya kuenjoy. Kuna watu huwa tunaona wanaenjoy kwenye zile boat kama gari fulani hivi. Kuna watu wanaenjoy kunako kwenye jangwa pale kwa ajili ya magari kukimbiza na nini. Nafikiri mara kadhaa umekuwa unaona hizi clip za magari yakiwa jangwani pale, hasa kwenye michanga mizito, vile yanakuwa yanafanya hustling, yanashindana sometimes kwa ajili ya kupanda vilima. Yes, vilima fulani vya kichanga, si ndio? Na zinakuwa gari za zamani of course. Najua tena wenzetu huko Dubai. Dubai ni Dubai bana. Sasa hii kidogo imemshika ushamba Zuchu, na Diamond Platnumz pia ilikuwa inamfanya yeye mwenyewe kujijali mwenyewe, japo ni michezo fulani hivi ya hatari. Nafikiri kwa mtu kama Diamond Platnumz ambaye taifa la Tanzania pia tunamwangalia kwa karibu, unakuwa umeshika kiroho kidogo, unawaza hii chuma, kwa sababu mwisho wa siku gari itabaki kwa gari tu bwana. Chuma kiongei hiki itakuwaje kama likitokea na kutokea hapo? Kwa hivyo ni michezo fulani ya hatari, lakini kwa Zuchu pia kuogopa kiasi hiki ni jambo zuri na la kawaida sana. Sijajua ninyi ambao mnajikuta majiant mnasema analeta utoto au vipi bwana, huwa mna roho gani especially kwenye kitu ambacho mtu unakuwa hujakizoea? Unajua tena Zuchu hizi mitikasi bana hajazizoea, sio vitu vyake. Yani kutokea Tanzania vinakuwaga sio vitu vyetu kiukweli. Hata ningekuwa mie kuna namna ningekausha, lakini inakuwa sio hivyo bana. Naona mwanangu umetokwa povu, best friends wewe umesema Zuchu umeisha kuwa mtu mzima, mpunguza utoto, mbona umri umeenda oh, alafu utoto mwingi sasa una 32 wewe. Oya, hii 32 imekuwaje mwanangu? Itolea wapi wewe? Au vipi? So hivyo ndo vitu vinavyokwenda bana kutokea huko Dubai. Commenters Genius umesema analifatafata mwishowe litamtoa roho hilo Diamond Platnumz. Unamfuata kwenye michezo ya hatari kama hiyo, alafu mje kusingizia ajali. Bana, wewe umewaza mbali sana. Unawaza nini wewe? Lakini best friend umerudia hapo unasema Diamond bwana hayuko romantic, mbona hajamkumbatia Zuchu ili amtoe woga? Ukizingatia kwenye hizi gari kila mtu anakaa sehemu yake, na anafunga mkanda kiunoni kwa sababu gari zinaruka kweli kweli. So ukikaa kizembe ukileta makumbato hapa tutakuja kukuokotea mbali ndugu yangu. Kwa hivyo sio kila sehemu tunataka kumbato, hizi sehemu tunahitaji umakini, ile hatari hatari. Bana, unaweza kuna pia unafikiri ungekuwa wewe hapo ungejisikiaje? Lakini mwanangu Mwarabu TZA ni as I told you pia kwamba kwenye hizi mambo bana, kila mtu anakuwa anaangalia na kwake. Kuna watu wanapenda, wanasikia raha, wanaona wivu, lakini kuna watu wanaona utoto hivi watu wanayofanya hapa. Mwanangu Mwarabu umesema yatima wa mapenzi bana, hapo wanaona kama ni uharibifu wa hela, ifike hatua kila mtu apeleke bumunda lake sehemu za kuenjoy. Sasa bana, bumunda au vipi? Jamaa anasema kweli pesa inaleta raha na ikiwepo mapenzi yanakuwa matamu kweli kweli, kama unavyoona. Nimewahi kusema pia mwanangu, mapenzi sio pesa, lakini pesa ikiwepo yananoga zaidi. Make sure pia pesa inakuwepo kwa ajili ya kuleta utamu. Bana, inakuwa inaleta, ukiwa na pesa hata ukipeleka maua baby anayapenda tu. Si ndio? Amra Clip umesema alama Simba Diamond Platnumz anawaza watu wasije wakapagawa wakagawana Rolls Royce akaiwahi Baba Levo bure, bado maisha matamu.
Mwanangu maupiga mwingi we, mimi na enjoy kina manoma mwanangu, vile mnaniandikia. Yeye anaitwa Sare Trends anasema haha, kama hujaenda hapo huwezi elewa Zuchu anajisikiaje, so fun but inaogopesha ile kinoma noma. Sema hizi ni moment ambazo baadaye hata Zuchu atakapoachana na Simba iliya Parama Simba zitakuwa zinamjia sana kichwani akimkumbuka Mubebe, si ndio eh? Bana we Tend Marshall wamesema mbona kaongea sauti kama okay sawa. Anasema I'm not enjoying it make me cry. Da wewe tena wewe mtoto wa kike Josie Brown, sije kuwa dume wewe bana, unatambia hivi a little bit. Unasema yani siku hiyo nilipiga kelele hadi dereva anacheka siku hiyo. Hapana kwa kweli. Ah, wewe nitakutuambia na wewe umeishiriki eh. Ah, hapa na hapo. Idris Makapungu bwana anasema kuna watu walimuona wa nini, wewe umemtuliza ba. Okay sawa. Hongera sana pia Diamond Platnumz kwa hizi moment ambazo zinaendelea, lakini pia zinamsaurisha Zuchu zile mbanga, zile vilio ambazo amezipitia hapa katikati, tulikuwa tukishuhudia pia pamoja bana. Dubai ndo hivi tunaendelea kuenjoy and of course pia mfululizo wa matukio huko Dubai I think tutaendelea pia kusogezea cause Diamond Platnumz tarehe 15 yuko na jambo lake pale, show moja babu kubwa inakwenda kufanyika viwanja vya Dubai pale Komasava na vitu vingine kibao vitaimbwa hapo, so endelea kusubiri. Lakini Zuchu pia yuko huko na Bebe, amelinda mali yake. Unajua Dubai pia kuko na vitoto wengi sana, moja kati ya miji ambayo ina peace pia kali, Dubai imo bana, kwa hivyo sio kinyonge, unajua zile kwa hiyo ameona aende tu na peace yake kwa sababu hivyo nafikiri Zuchu bana yeye ndo kaona aende huko, hapana we nabakije Dubai, alafu unamfahamu bwana mkubwa Diamond Platnumz, mzee wa matukio, anasema mwenyewe na kupiga matukio mpaka unaona acha nijisepe zangu bana, si ndio eh? Sawa bana, nafikiri naruhusiwa mida hii hapa mimi ku sign out na wewe kuendelea pia kuenjoy kutokea popote pale ambapo, and after few minutes mimi nitakuwa nimerudi hapo pia tuendelee kupiga story pamoja, na baadaye tutakuwa na story mob pia kutokea hapa hapa Marjo. Mimi naitwa SAMBA and I will be back soon.